Tabia nzuri na maadili mema. Na hapo ndipo Waislamu wengi tumefeli katika akhlaq na katika qiyam, tabia njema na maadili mema tumefeli. Maulama wanasema al-akhlaq mithlu al-arzaq, akhlaq ni kama arzaq, kama riziki. Kama anna Allaha yuqsimu al-arzaq kadhalika yuqsimu al-akhlaq, kama ambavyo Allah anatoa riziki duniani, watu wanapewa riziki, hawapewi duniani, watu wanapewa mali, hawapewi. Watu wako level ngapi duniani? Kuna mtu milionea, mwingine bilionea, mwingine tilionea, mwingine kati kwa kati, mwingine chini, mwingine maskini, mwingine fakir. Sio uongo kweli? Maulama wanasema vile vile katika akhlaq Allah amejalia kuna watu ni matajiri, ni top kwa akhlaq, kuna wengine nusu, kuna wengine fukarani, mafukarana, masakin. Sisi Tanzania tunasema sifuri bin zero. Hebu sema sifuri bin zero. Kuna watu wako hivyo na wanaswali sala tano na wanafunga Jumatatu na Alhamis, wanasoma Quran, wanajitahidi katika ibada, lakini njoo katika ibada ni tajiri, katika akhlaq sifuri bin zero. Na nyumba ya janna, ndugu zangu, hupatikana kwa akhlaq. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni manzilatan yawma alqiyamah, hakika yule ambaye mimi Muhammad nampenda sana. Hebu niambie, Muhammad ibn Abdullah nakupenda wewe. Leo rais wa Kenya Ruto akisema mimi nakupenda wewe kijana wa Isiolo, itakuwaje? Utafurahi? Rais ananijua mimi, si ndio? Na utachukua ile short clip ya rais utatia kwenye akaunti zako zote. Akaunti yako Instagram utaweka, Facebook utaweka, TikTok wama adraka ma TikTok utaweka, Snapchat utaweka, zote utamaliza, sio? Sasa Rasulullah Muhammad anasema mimi Muhammad katika wale ninaowapenda katika nyinyi, ninayempenda nambari 1, yule ninayempenda zaidi na atakayekuwa jirani na mimi Muhammad. Wewe unafikiri Muhammad ataka wapi siku ya Kiyama? Ataka wapi? Area gani? Hiyo nyumba ya kwanza, katikati au first class? Sasa anasema yule ninayempenda kuliko wote na yule atakayekuwa jirani yangu mimi na yeye. Sisi kule Dar es Salaam, jiji la gharama, tunasema pete na kidole na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani sasa ya Rasulullah unampenda sana kuliko watu wote, atakayekuwa jirani yako kuliko watu wote? Ahasinakum akhlaqa, ni yule atakayekuwa na tabia nzuri, tabia njema na maadili mema kuliko wote. Sasa nini maana ya akhlaq? Ma hiya al-akhlaq? Ma maana kalimati al-akhlaq? Ma maana akhlaq ni nini? Tabia njema ni nini? Maadili mema ni nini? Al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullahu ta'ala anasema makarimu al-akhlaqi thalathatun. Akhlaq nzuri, akhlaq njema, tabia njema, tabia nzuri, maadili mema ni mambo matatu. Nisikizeni vizuri. Hii ni drone, inaitwa drone, ndege ndogo, isikubabaisheni. Na Iblisi hataki mconcentrate kwangu, anataka muangalie hii. Achana na Iblisi. Abdullah ibn al-Mubarak anasema mtu mwenye akhlaq ana alama ngapi? Ana sifa ngapi? Anasema ya kwanza, badhlul ma'ruf, kufanya mema, kusaidia watu. Na dini yetu Inasema unaposaidia watu, saidia Muislam, saidia Mkristo, kila mtu saidia. Hata paka ukimwona nakufa saidia, mbwa saidia, wanyama saidia. Hii ni akhlaq. Badhlul ma'ruf, kufanya mema, kufanya matendo mazuri. Jambo la pili, kaful adha, ujizuie, usimkosee mtu, usimdhuru mtu, usimkere mtu. Walidhalika katika Sahihu Muslim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema almuslim, Muislamu 100%, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye Waislamu wenzake wanapata amani, wanapata salama, wanasalimika na mdomo wake, ulimi wake na mkono wake. Muislamu wa kweli hawezi kutukana watu. Leo Waislamu wangapi khamsa salawat akifungua mdomo ni kama choo cha Isiolo, na anakwambia usinichokoze, mimi nina matusi, nitakutukana, mdomo wangu kama choo. Muislamu anatukana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innal muflisa min ummati man yati yawma alqiyamati bisalatin wa siyamin wa zakatin wa yati wa qad shatama hadha. Muflis, unamjua muflis? Muflis ni mtu ambaye